Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanafunzi, karibu tena katika video zetu ambazo tumezitengeneza kama ni guidance ambayo tunakuwa ni mwongozo kwa wanafunzi katika kufahamu mambo mbalimbali, ambapo leo insha Allah tutafahamishana jinsi gani ya kufanya maombi ya scholarship kwa njia ya mtandao. Ni hatua chache tu mwanafunzi anatakiwa afuate. Kwa hiyo hatua ya kwanza mwanafunzi atembelee website ya IOU ambayo ni www.iou.edu.gm, au hata akisearch kwenye Google kwa kupitia nani akaandika tu International Open University. Once akishaingia kule, akaingia kwenye campus, akasajili ile fomu mwenyewe, alafu akishachagua course anayotaka kusoma, once akishapata username na password yake, hatua inayofuata anakuja kwenye website yetu ambayo ni www.moyoislamic.academy. Pia nayo ikiwa imekuwa ni ngumu kuweza kuinukuu hiyo URL, unaweza ukafungua tu kwenye Google au uka type Moyo Islamic Academy, alafu website ya mwanzo itakayofunguka itakuwa na muonekano huu. Hii ni website yetu rasmi ambapo updates zote za chuo za International Open University ambazo tutakuwa tuna conduct hapa hapa Tanzania, Pemba, Zanzibar, zitakuwa zinapatikana pia kwenye website yetu hii, ambapo mwanafunzi akishaingia na kule tayari ameshatengeza username yake na password, anatakiwa akisha login anakuja kwenye website. Akishaingia atakuja sehemu palipoandikwa services, ambapo atateremka kwenye services mpaka palipoandikwa scholarship application system, alafu atakuja kutick one mass. Ikiwa kule mwanafunzi ka login moja kwa moja itamleta sehemu hii, ambapo hapa ataanza kujaza fomu yake kwa kujaza hizo particular. Once anakuja anachagua nchi Tanzania, One Mass Center, atakuta hapo imetokezea Pemba. Hata kama mwanafunzi yupo Arusha haina shida, unaweza ukajaza, muhimu ni kukamilisha hiyo fomu. Alafu unakuja unaulizwa kuhusiana na kipato chako kwa mwezi, katika familia yenu mko wangapi ambao, au kwa mfano kama wewe una familia utaulizwa una watoto wangapi na vitu kama hivyo. Kama kawaida utaulizwa, je, unaweza unamiliki smartphone? Utajibu. Lakini pia kwa mfano utaulizwa, je, unamiliki kompyuta kama ni laptop au desktop? Hii inakuwa ni kwa mujibu wa zile mwanafunzi mwenyewe alivyo. Lakini pia kuna swali unaweza ukaulizwa, je, unaweza kumudu gharama za IOU? Kwa hiyo hapo unajibu kama ndio au hapana. Alafu kuna sehemu ambapo unatakiwa uupload kitambulisho chako kama ni pasipoti au kitambulisho cha taifa au cha Uzanzibari, ambapo hapa tulisharahisisha kwa sababu tunafanya application ya mwanafunzi hapa. Kwa hiyo ukiingia hapo una choose file, ambapo una select ile file lilipo kwenye simu yako au kwenye kompyuta, alafu kisha upload linatokea kama hivi. Lakini utakiwa uangalie aina gani za mafaili ambayo yanakubalika, ambapo ni aina ya picha kwenye issue hiyo. Baadaye unakuja kwenye particular za kielimu, unakuja unachagua kiwango chako cha juu cha elimu. Mara nyingi IOU sasa hivi scholarships zinatolewa kwa degree na diploma ile ya intensive Arabic program. Kwa hiyo ukishachagua hapo, mtakuja kuupload na vyeti vyako kama kawaida, ambapo viwango file litakuwa lisizidi megabyte 2. Lakini hapa kwenye file zinazokubalika pia ni picha na format ya PDF, ambapo wanafunzi ukisha attach pamoja vile vyeti vyako kwenye PDF isizidi ukubwa megabyte 2, baadaye utakuja kusubmit. Once ukisha submit hapa, utasubiri mtandao utajituma. Fomu yako ikishatuma, patatokea ujumbe kama huu wa kuthibitisha kwamba ombi lako la scholarship limepokewa. Lakini pia baada utajibiwa ndani ya siku 3 hadi 4 insha Allah. Once ukishafanya hivyo, itafunguka page ya pili ambayo tunasema hiyo ni additional proof, ambapo mwanafunzi akisha upload hii atakiwa alete uthibitisho. Kwa mfano kama yeye hawezi kumudu gharama, atatakiwa aingize benki statement.
Ya kuonesha kama ni miezi 6 ile ambayo unakuja kuiupload, ambapo inatakiwa iwe katika picha au PDF. Alafu kitu cha pili atatakiwa ingize ile recommendation letter, ambayo recommendation letter either itoke kwa imamu wa msikiti au mwalimu wa madrasa. Once mwanafunzi akishafikisha hapo, atakuja atatiki hapa kuconfirm kwamba taarifa alizoingiza ni sahihi, baadaye atasubmit. Once akisha submit, fomu yake itatumwa kwenye mtandao na system, alafu department husika wataipitia na kuichakata. Once ikishakuwa approved, atapokea email. Tunataka kuwapa tahadhari tu wanafunzi wasije wakaona kwamba sasa hivi application zinafanywa kwa njia ya mtandao kwamba ndio muda wa kuweza kufanya udanganyifu, kwamba hizi documentation utakazo submit, tuna representative ambao ni locals, ambapo sehemu unayoishi zitapitiwa, na ikionekana umefanya udanganyifu kuna uwezekano maombi yako yakakataliwa. Lakini pia kama sisi ni Waislamu tunatakiwa tujitahidi katika kujiepusha na mambo yasiyo lazima kama kudanganya kwenye vitu kama hivi, kwa sababu wanaotoa msaada hii ni ndugu zetu Waislamu, wanasaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umma wa Kiislamu unapata elimu iliyo bora na nafuu, lakini ili nao waweze kusaidia watu wengine. Sasa ukifanya udanganyifu, sifikirii kwamba hiyo elimu yako utakayoipata itakuwa ina baraka, kwa sababu baraka za manufaa ya matunda ya elimu yanatokana kuanzia pale unapoanza kuitafuta, ulikuwa na nidhamu kiasi gani. Kwa hiyo kwa hayo machache, insha Allah natumai kwamba utakuwa umepata mwongozo, lakini pia kwamba ukiwa umepata changamoto yoyote jisikie huru kuweza kuwasiliana nasi kwa kupitia contact zetu. Ukitembelea kwenye website utakutana na email. Kwa maswali ya ujumla utaweza kutumia info@moyoislamic.academy, lakini pia unaweza ukatupata kwa kupitia WhatsApp namba ya 0766061270, ambapo hii itakwenda kwa International Relations Officer moja kwa moja. Kwa hiyo utajibiwa zile changamoto zote ambazo utakuwa unapata usumbufu katika kufanya haya maombi. Kwa hiyo machache tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.